A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina Abul Qasim Muhammad wa alihi at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa la'an ad-daim ala a'daihim ajma'in. Assalamu alayka ya Aba Abdillah wa ala al-arwahi allati hallat bifinaik. Alayka minni salamullah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuturuzuku fursa hii nyingine ya kukusanyika kwa kumkumbuka Aba Abdillah alayhi salam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Surati Saf, sura ya 61 aya ya 10 hadi 11 anatuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun, kwamba enyi mlioamini, ni kuonesheni biashara itakayokuokoeni na adhabu iliyochungu. Mumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, na piganeni jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yenu na nafsi zenu. Haya ni bora kwenu ikiwa nyinyi mnajua. Hapa Mwenyezi Mungu anatupa mwongozo, njia itakayotuokoa kutokana na adhabu chungu ambayo iko mbele yetu. Anatuambia kitu cha kwanza ni kumwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake. Katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwanza ni kukubali vile yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyojielezea alivyo, ule umoja wake, anasikia yote, anaona yote, anaweza kila kitu na kadhalika. Na imani hii tunaweza kupata mfano ama mifano kupitia kwa mitume ambao ndio watu wa daraja ya juu katika imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumchukue Nabii Ibrahim alayhi salam. Twaona wakati ilifikia mahali ikawa atatupwa kwenye moto. Twaambiwa malaika alikuja wakati yule sasa iwarushwa, akamwambia tukusaidie vipi? Akamwambia la, atakavyotaka Mwenyezi Mungu ndio sawa. Yaani ikiwa Mwenyezi Mungu ataona kuungua kwangu ni bora, wacha niungue. Na kama ataona anaweza kuniokoa kwa njia nyingine, atakavyopenda yeye, mimi niko radhi. Yaani tuwaoneshwa namna gani Nabii Ibrahim alayhi salam alivyokuwa amemwamini Mwenyezi Mungu, kwamba kile atakachoridhia Mwenyezi Mungu ndio yeye ataridhia. Kwa hivyo malaika yule alimwambia la, hata usishughulike, mwachie Mwenyezi Mungu, yeye atakavyoamua ndivyo sawa. Na tuwaona imani yake kwa Mwenyezi Mungu ilivyokuwa, kwamba ametupwa kwenye moto. Moto tunaambiwa kuni zilipangwa kwa muda sijui muda gani. Yaani hata ndege aliyekuwa anapita juu, ndege huyu wa Mwenyezi Mungu, ilikuwa atavutwa na moto huo vile ulivyokuwa mkubwa. Yaani hata kumtupa Nabii Ibrahimu ilikuwa ni kazi, ilibidi watumie chombo akiita manjanik cha kumrusha huko. Lakini tuwaona namna ilivyokuwa kwamba ule moto uliwaka, Nabii Ibrahimu yuko kwenye moto, lakini ona imani yake kwa Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu alivyomfanyia. Watu wanaona moto umewaka, lakini Mwenyezi Mungu tayari ashatoa amri, ewe moto kuwa baridi na salama Kwa Ibrahimu alayhi salam, kwamba moto umewaka mpaka umekwisha, akitoka Nabii Ibrahimu anaonekana tena yuko mzima. Yani moto walitaraji sasa ni jivu tu litapatikana, lakini kilichopatikana ni tofauti. Ni Nabii Ibrahimu mwenyewe hakuungua. Ule moto uliwaka, lakini ulikuwa ni baridi na salama kwa Nabii Ibrahim. Na hivyo hivyo katika mifano mingine, alipoambiwa amchinje mwanawe kama alivyoona katika ndoto, hakurudi nyuma. Mradi Mwenyezi Mungu ndio anataka, ameona ni vizuri, huyu wa pekee aliyeniruzuku ameniamrisha nimchinje, nitamchinja. Wakati ambapo anamhitajia kabisa yule kijana, umri umekuwa ni mkubwa, ndio wakati wake wa kuweza kupata msaada wa huyu mwanaye, na ndiye mwanaye wa pekee. Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu amemwamrisha, imani yake kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba ikiwa yeye ameona hivi ndivyo sawa, basi sina haja ya kurudi nyuma. Yeye ndio amenipa na ameona vizuri amchukue, basi mimi namwamini yeye. Kama ataniruzuku mwingine, kama atataka nife hivyo, yote ni kheri. Hii ni imani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaona pia kwa Nabii Musa alayhi salam kwamba wametoka baada ya kuwa yeye na wana wa Israeli wameshatoka Misri, wamefika kwenye ukingo wa bahari. Sasa wafanyeje? Maana kule nyuma Farao ama Firaun anakuja na jeshi lake, hapa mbele ni bahari. Sasa tufanyeje? Nabii Musa alayhi salam anawaambia watu wake, wala msiwe na wasiwasi, inna ma'ya rabbi, mimi niko pamoja na Mola wangu. Akitaka tupite kwenye bahari tumeze tuishie kwenye bahari ni sawa. Akitaka jeshi lije litupate hapa litumalize ni sawa. Na akitaka kutufungulia njia nyingine tofauti na hizo pia tuko tayari. Kwamba ana imani, mradi mimi niko na Mwenyezi Mungu, atakavyotaka Mwenyezi Mungu ndio sawa, na sina wasiwasi, mradi nimemshika Mwenyezi Mungu, basi yeye anajua atakavyotaka, atakavyoamua. Na tunaona yaliyotokea bahari ambapo ni maji yanayotembea, lakini Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake aliyasimamisha yale maji yakawa kama mlima. Upande huu maji yakasimama na upande wa pili maji yakasimama, na katikati pakapatikana njia, ambapo si jambo la kawaida. Allahu Akbar! Ile imani ya Nabii Musa kwa Mwenyezi Mungu, natija yake ilikuwa ni hiyo, kwamba Mwenyezi Mungu alifanya njia ikapatikana mahali ambapo hakuna njia. Na hivyo hivyo jangwani, walipokuwa jangwani Nabii Musa na watu wake, ilipofika mahali hawana chakula, nini kilifanyika? Mwenyezi Mungu alijaalia ikawa chakula kinatoka mbinguni, manna na salwa ikawa inawafikia, wanakula chakula cha mbinguni. Hivyo hivyo alipokuwa anahitajia maji, jangwani hakuna maji, Nabii Musa akaambiwa lipige hilo jiwe kwa fimbo lako ama fimbo yako, na ikaweza kupatikana chemchemi 12, kila kabila ikawa inapata maji kutoka kwa chemchemi yake. Yaani ukimwamini Mwenyezi Mungu, njia inapatikana mahali hakuna njia. Mambo yanafanyika mahali ambapo kiakili tunaona haiwezekani. Na hivyo hivyo kwa mitume wengine. Nabii Zakaria baada ya kuwa amekuwa mtu mzima, umri umekwenda, mkewe pia amefika mahali sasa hakuna matarajio ya kupata mtoto. Ilikuwaje? Alipata mtoto kwa huo umri, jambo ambalo kiakili ama kwa taratibu tulizowekewa na Mwenyezi Mungu tunaona haiwezekani. Kwa hivyo tunapokuwa na imani kwa Mwenyezi Mungu, mambo yanafanyika yasiyo ya kawaida. Hii ni sehemu moja. Tukija tunaambiwa tumwamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sisi imani yetu kwa mtume inatakiwa iwe vipi? Kwamba tukubali na tuamini kila anachokisema mtume Ni kweli na ni maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio ametuambia, wala yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yeye hazungumzi kwa kufata matamanio ya nafsi yake, ila anachokitoa, maneno anayoyazungumza ni wahyi uliotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo chochote atakachotuambia mtume lazima tuwe na imani nacho. Chochote atakachokieleza mtume lazima tushikamane nacho, kwa sababu tunaamini hazungumzi hivi hivi. Tunaamini hayo anayotuambia yametoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya tunayaona, alitabiri mambo ya aina mbalimbali na yalikuja yakatokea. Hii imani yetu kwa mtume ndiyo itakayotuelekeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunapokuwa na imani na Mwenyezi Mungu, tukawa na imani na mtume wake, sasa yeye Mwenyezi Mungu anatuambia watujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum, kwamba piganeni katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yenu na nafsi zenu. Ametuambia hii ndiyo njia ama hii ndiyo biashara itakayotuokoa kutokana na adhabu iliyo kali. Tupigane katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali na nafsi. Sasa tunakuta katika jihad ziko na daraja. Kuna ya kupigana kwa silaha, kuna ya kupigana na nafsi zetu, na tunaambiwa jihadi kubwa ni hii yetu na nafsi zetu. Kama vile jeshi wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, liliporudi baada ya vita vya jihadi ya kutumia silaha, vikawa vinamweleza Mtume kwamba tumemalizana na vita kule. Mtume akamwambia hivyo ni vita vidogo, kuna vita vikubwa zaidi. Maswahaba wakashtuka, kuna vita vingine vinashinda vita vya tulivyokuwa navyo. Watu wamepoteza maisha, wamepoteza viungo vya mwili na wameharibikiwa na mambo mengineo. Bado unatuambia kuna jihadi kubwa kushinda hiyo? Kaambia naam, jihadi yako na nafsi yako. Hapa ndipo tuna vita vikali, kwa sababu vita vya silaha tutapambana, vimekwisha basi. Lakini vita vya mtu na nafsi yake ni wanasema 24/7, havishi. We tangu unaamka unaanzana na vita, nafsi inakupeleka hivi, unairudisha hivi, nakutakia hivi. Ni vita vya kuendelea usiku na mchana, na haswa katika zama zetu. Nafikiri tuko katika wakati mgumu zaidi, tuko katika zama za ufisadi, mambo yameharibika, watu wametusababishia kuingia katika hali mbaya, iwe ni katika simu, iwe ni nje, iwe ni wapi, unaona ubaya, ubaya, maasi kila mahali. Hasa kuna jihadi kubwa kushinda hii kweli? Si tuna wadhifa mkubwa wa kupambana na nafsi zetu. Tusikubali kwenda na system ilivyo katika ulimwengu, maana tunaangalia system tulionayo saa hizi ni ya kututoa katika njia ya Mwenyezi Mungu. Ibilisi amefanya juhudi mpaka amehakikisha kikundi kikubwa ni kile alichokiteka, na ameingia katika kila sehemu ya maisha. Tukiangalia katika uchumi, tunaoneshwa njia ya kupata msaada ama kuboresha uchumi, kama wataka kusaidiwa na benki ama na mambo mengine, mpaka upitie kwenye riba. Ikiwa ni mambo haya ya betting, ni mambo pia yako nje ya sheria na mambo mengineyo. Uchumi unakuwa umeshikwa na njia ya kishetani. Tukija tukiangalia katika mambo ya kimaadili, ufisadi umeingia katika maadili. Angalia namna jamii ilivyochafuliwa kimavazi, kiakhlaki na mengineo. Tumeporomoshwa kimaadili. Na ukiangalia katika nyanja zinginezo, kila uwanja umeharibiwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo sisi, kila mtu katika nafsi yake ana wadhifa wa kupambana na nafsi yake ili kujiokoa na hali iliyoko, hata kama itakugharimu Pesa, kwa sababu tunaambiwa biamwalikum wa anfusikum, tutarajie mali zetu tutalazimika kutoa ili tuokoke na hali tulionayo. Ni mazingira, ni sehemu ya kuishi. Ukiishi mahali uone hapa tunaharibikiwa, hama. Na hiyo ni gharama, utatumia nafsi, utatumia mali yako. Watoto wetu tunalazimika kuwapeleka mahali watasalimika na balaa zilizoko, ni mali tutatumia na mengineo mengi tu, utakuta mali itatumika hapa na pale. Na nafsi zetu pia tuwe tayari kutoa nafsi zetu ili kuokoka na hali mbalimbali mbaya ambazo tunakumbana nazo. Kwa hivyo moja ya njia ni kupigana kwa njia ya nafsi zetu wenyewe, kutumia nafsi zetu, roho zetu zenyewe tukawa tunazielekeza katika mwelekeo unaofaa, na tusikubali kutekwa na mazingira vile yalivyo. Haya tukiyaleta kwa Imam Hussein alayhi salam, tunamuona kwa kweli alitoka na mali yake na nafsi yake na wote aliokuwa nao. Hali iliyokuwepo wakati huo ni hali kama hii tulionao leo. Hali ilikuwa imeharibika, dini imekwenda kupotea. Yazid na watu wake walifikia mahali dini tena haina thamani kwao, kama vile tulivyo sasa. Watu mambo ya dini hawayaoni kama yanafaa. Hata sisi wenyewe Waislamu, mtoto wako amepita university, wewe una madrasa unaweza kumpeleka akajua elimu yake ya dini. Unaona mradi amepita, wacha kwanza akamalize university, atakuja kusoma dini baadaye. Sio kwamba atangulize dini, hapana, wacha aende kwanza university. Tunaona huko ndio kunafaa zaidi. Dini ni failures, ni kwa wale failures walioshindwa huko, wale ambao kule hawatakikani, hawa ndio wanaletwa madrasa. Ndio fikra imetuingia, ambapo ni kinyume kabisa. Dini kwanza, mambo mengine yafate baadaye. Na tunawaona watu ambao walitanguliza dini, angalia maisha yao yako vipi. Sisi na kutofautiana kwetu na ndugu zetu wa Somali ama mawahabi kwa jumla, lakini waangalie kwa hakika, wao wanatanguliza dini kwanza. Mtoto anapelekwa madrasa kwanza, ahifadhishwe Qur'ani, akishamaliza ndio anapelekwa shule. Mimi nina ushahidi wa baadhi ya vijana wameingia shule baada ya kuwa yeye amekamilisha Qur'ani nzima na umri wake umekwenda, amekwenda kuanzia darasa la 8 kule, na Allahu Akbar, kwa sababu ya ile nguvu ya hifdhi yake ya Qur'ani aliweza kufanya vizuri hata mtihani wake wa darasa la 8. Ameingia mwaka huo, amefanya mtihani wa darasa la 8 na amepita, amekwenda sekondari, kwa sababu dini imetangulizwa kwanza. Tunawaona biashara kubwa kubwa leo ni nani wanashikilia? Angalia katika kila sehemu ya biashara wameweka sehemu ya swala. Ikifika wakati wa swala unasikia adhana, biashara zinafungwa, wanakimbia huko. Lakini wengine wetu tulipotanguliza dunia kwanza, dunia hiyo unakuta hatujaifikia, akhera nayo inatukimbia. Na ndiyo kanuni. Tunaambiwa tunapotanguliza dunia mbele, basi uwezekano mkubwa ni kwamba tukakosa hiyo dunia na tukakosa na akhera, ama tukapata dunia tukakosa akhera. Lakini tunapoitanguliza akhera, basi Mwenyezi Mungu anatupe hiyo dunia, anatupe na akhera pia. Kwa hivyo tunamuona Imam Hussein alayhi salam, baada ya kuwa dini ilifikishwa mahali haitambuliki, haina thamani, alitoka yeye na mali yake na kila alichokuwa nacho na kukitanguliza mbele ili kuokoa dini ya Mwenyezi Mungu. Asema tujahiduna fi sabilillah, alitoka kwenda jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu, biamwalikum wa anfusikum, kwa mali yenu na nafsi zenu. Na ndivyo alivyofanya alimamu Hussein. Hapa tunamkuta yeye ni kielelezo kamili cha hii aya, na ndio Bwana Mtume anatuambia innal Husaina misbahul huda wa safinatun naja, kwamba Hussein ni taa ya uongofu na ni safina ya kuokoka. Yani kila wakati tukimweka Imam Hussein mbele yetu, basi yeye ni taa wa kutuelekeza tutakwenda vipi, na kisha yeye ni safina ya kuokoka.
Tukiingia katika safina yake tujue hatutapotea kamwe. Kwa hivyo tushikamane na Alimamu Al-Hussein alayhi salam, tuangalie sera yake, kujitolea kwake, vile alivyokuwa katika maisha yake, na itakuwa ni sababu ya sisi kuwa katika njia anayoridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwenye kusikia maneno na kufata yaliyo bora. Ya Allah, tunakuomba kwa baraka ya kikao hiki utujalie yaliyo mema katika dunia na yaliyo mema katika akhira, na utukinge na adhabu ya moto. Ya Rabbi, kila mwenye haja yake ya kheri ambayo wewe uko radhi nayo umtekelezee miongoni mwetu na hata walio nje. Ya Rabbi, na haswa watu wa nyumba hii, matatizo yanayowakabili ya duniani na akhera uwafanyie wepesi ya Rabbil Alamin, waepushie shari na balaa za kila namna, uwape yote yaliyo mazuri na uwaepushe na yote yaliyo mabaya kwa huruma yako ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, tunakuomba tutakabalia haya machache uliyotuwezesha kuyafanya kwa huruma yako, na utuhurumie maiti wetu na maiti wa waumini wote ya Allah, uwaponye na wagonjwa wetu na wagonjwa wa waumini na Waislamu wote popote walipo ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.